Msikubali upambe uliopitiliza. Ukimwona mtu anakuwa mpambe zaidi, jiulize mara mbili mbili. Wewe ukiamka uko naye, ukitembea uko naye, uko safari, simu, sijui uko kiherehere sana, unaanza kujua huyu anaochongea wenzake.
Huyo ni katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mtwara, Mabutu Malima, amewatahadharisha baadhi ya wanachama wa chama hicho ambao pia wamekuwa wapambe almaarufu chawa kwa baadhi ya viongozi wa kuchaguliwa, hali inayowafanya viongozi hao kutowajibika ipasavyo kwenye jukumu lao la kuwahudumia wananchi. Katibu huyo amesema hayo alipokuwa anafanya uhamasishaji wa wananchi jimbo la Ndanda na Masasi mjini kuelekea zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura na utarajia kuanza Januari 28 hadi Februari 3 mwaka 2025 hapa mkoani Mtwara.
Msikubali upambe uliopitiliza. Ukimwona mtu anakuwa mpambe zaidi, jiulize mara mbili mbili. Wewe ukiamka uko naye, ukitembea uko naye, uko safari, simu, sijui uko kiherehere sana, unaanza kujua huyu anaochongea wenzake. Yaani kuna watu katika chama hiki, kuna watu wengine wana tabia za ajabu sana. Anafika mahala analewa sifa, anajifanya kwamba yeye bila yeye hawezi kupatikana mbunge wala diwani. Haiwezekani. Mnawaita machawa eh? Yaani na uchawa unapitiliza, wanakuwa kunguni kabisa. CCM oye! Hapana, tuwaache wafanye kazi, na muda ukifika wanachama wataamua, sio kuamulia wewe. Nasema mimi, bila mimi haiwezekani. Hiki chama cha baba yako hiki. CCM oye! Bwana mjumbe mmoja anasema wengine wako humu humu. Mimi sijasema hilo hivi. Hilo mimi alinihusu hilo. Ila mimi najua kwa hapa Masasi hao watu wa hivyo hawapo. Wapo, wapo hawapo. Kama wapo washindwe na waregee. Kwa hiyo ni wasihi sana, tunahitaji chama chetu wakati ukifika wa uchaguzi, kwanza tuwe watulivu, tudumishe umoja wetu, upendo wetu na maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Tusiwe na jaziba wakati wa kuchagua. Utulivu na hekima, tusikilize wananchi wanamtaka nani, sio kwa sababu ya upambe wetu. Wananchi wanamtaka nani? Ndio iwe dira ya kuongoza kutafuta wana CCM watakaogombea ubunge na udiwani. Waliofanya vizuri sio vibaya kuwaendeleza wakaendelea kumalizia shughuli ambazo wamekuwa wakizifanya, si dhambi. Sio lazima eti miaka 5 tu mtu namuondoa miaka, haiwezekani. Amefanya vizuri, haki yake afanye nini? Aendelee.
Baada hapo, katibu huyo ameendelea kuwahamasisha na kuwakumbusha wananchi kutokea hapa mkoani Mtwara kujitokeza kwenda kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili waweze kuwa na haki ya msingi ya kuchagua viongozi ifikapo kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Mwezi huu mpaka tarehe 3 tutakuwa na zoezi katika mkoa wetu, bila shaka Lindi, Mtwara, nadhani na Ruvuma kama sikosei. Tutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Ni vizuri wana CCM wote, wapenzi wa CCM, washabiki wa CCM, ili tupate viongozi mahiri na bora, lazima twende tukajiandikishe kwa sababu ni haki yetu. Mwaka jana tulijiandikisha kwenye daftari la wakazi la wapiga kura. Hilo sasa limeisha na kazi yake ilifanyika mwaka jana wakati wa kutafuta viongozi wa serikali za vijiji, za mitaa na vitongoji. Alihusiani kabisa na kwenda kufanya uchaguzi wa mwaka huu.
Huwezi ukasema mimi bwana nilijiandikisha mwaka jana, sasa siendi kujiandikisha. Hapana, utapoteza nafasi yako, haki yako ya kupiga kura. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la maboresho ya daftari la kudumu la wapiga kura. Na watu wanaotakiwa kujiandikisha katika daftari hili wana sifa zifuatazo. La kwanza, lazima uwe Mtanzania, sio wageni kutoka nje ya nchi. Tuna marafiki zetu waliopo hapa ndani ya nchi, hawa hawaruhusiwi kujiandikisha hata kama amekaa zaidi ya miaka 20. Madhali tunajua tu huyu sio raia wa Tanzania, hapaswi kujiandikisha. Kwa hiyo wanaojiandikisha ni Watanzania. La pili, wanaojiandikisha ni wale ambao hawakupata nafasi ya kujiandikisha miaka ya nyuma, na zoezi la uandikishaji lilikomea mwaka 2020. Uongo kweli? 2020, si ndio? Ndipo tulipoacha kujiandikisha tena. Miaka mitano baadaye sasa tunaingia kujiandikisha upya. Tunajiandikisha kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kujiandikisha, yani hawana shahada ya mpiga kura. Umekuja na shahada? Ile shahada ya mpiga kura, si wote mnaijua? Kwa wale walio na miaka wakati ule waliokuwa hawajafikisha miaka 18 ndio wakati huu wao sasa wa kujiandikisha ili wapate shahada au kitambulisho cha mpiga kura. Lakini wengine ambao wanapaswa kujiandikisha ni wale waliohamia, wamejiandikisha kutoka maeneo mengine. Shahada zenyewe ni hizi. Wangapi wanazo hizi shahada za mpiga kura? Oh, hongereni sana. Kumbe naongea na askari ambao wako tayari. Hongereni sana. Sasa kuna watu ambao walijiandikisha, kwa mfano mie nilikuwa Kigoma, na wakati wa mwaka 2020 mimi nilikuwa Iringa. Kwa hiyo wakati najiandikisha kwa mara ya kwanza nilikuwa Mwanza. Kwa hiyo kura yangu nilikuwa napiga Mwanza. Nilivyohama kwenda Iringa, maana yake nikaenda kujiandikisha upya.
Na hapo tumefika tamati ya taarifa hiyo. Nikukumbusha usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Faruku Munyani, Faruku Online TV. Bye bye.